Siku moja katika maisha yako usikubali kubadilisha jiwe kuwa mkate. Shetani alimwambiaga Yesu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, badili jiwe kuwa mkate. Yesu alikataa, hakukubali. Akamwambia, imeandikwa, hatutaishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kubadili jiwe kuwa mkate ni ile hali ya kuamini kwamba bila kitu fulani hauwezi kuishi. Kwa mfano, shetani alitaka kumwaminisha Yesu bila kula mkate huwezi kuendelea kuishi. Inaweza ikatokea hata wewe pia kwenye maisha yako. Shetani anaweza akakuaminisha bila kuzaa mtoto kwenye hiyo ndoa huwezi kuendelea kuishi. Bila kupata ajira huwezi kuendelea kuishi. Bila kupata hela huwezi kuendelea kuishi. Bila kuondokewa na hilo jaribu huwezi kuendelea kuishi. Kwa hiyo ukajikuta unatumia muda mwingi na nguvu nyingi kuweza kuwekeza ili kuondokana na hilo jambo, na ukalikuta bado lipo kwako, ukafikia hatua ya kutoka kwenye mpango wa Mungu ukaingia kwenye mipango mingine kinyume na njia ya Mungu, kwa sababu tu unataka kubadili jiwe kuwa mkate. Usikubali. Kumbuka, kuishi kwetu hakujawekwa kwenye mikate, ila kuwekwa katika neno la Mungu. Ni kweli leo unaweza ukawa wewe ni tasa, hujazaa watoto. Ni kweli leo unaweza ukawa hauna kazi. Leo unaweza ukawa hauna ajira. Leo unaweza ukawa haujaolewa, haujaoa. Haina maana ya kwamba huwezi kuishi kwa sababu ya hivyo vitu. Mimi ninavyoamini ni kwamba ni swala la muda tu. Kama ni ipo, ipo. Wakati wa Mungu ukifika atakupa. Na ndio maana tumepewa kuishi katika neno. Ndani ya neno la Mungu kuna majibu ya changamoto zetu zote. Kama unasumbuliwa na jaribu, usibadili jiwe kuwa mkate. Rudi kwenye neno. Ishi sawasawa na neno la Mungu.